Lakini mama watoto nyumbani, wewe mnunulie mabaibui ya thamani, maviatu, manini, lakini mbanie katika kula tu uone kama penzi litakuwepo. Umefahamu eh? Lakini kwanza ale, akishakula tena hayo mengine, mume wangu ndo sina baibui hivyo. Mume wangu, eh? Lakini kwanza basi hata taifa kwanza watu wale, mengine yafate. Tayib, wakulu, kuleni, washrabu, kunyweni, wala tusrifu, msifanye israfu na fujo eh? Innahu lianna Allaha subhana la yuhibbu almusrifin, Mungu hawapendi watu wenye kufanya israfu. Mtume sallama anasema idha salla ahadukum, mmoja wenu anaposwali, faliyalbas thawbaihi, avae nguo zake mbili. Fa inna Allaha ahaqu man tuzuyina lahu, Mungu ndio anayestahiki zaidi kujipamba mtu kwa ajili ya Mungu. Mungu ndo anostahiki zaidi. Unapokwenda kutekeleza ibada, vaa vizuri, kwa sababu Mungu ndio anastahiki zaidi kujipamba mtu kwa ajili yake. Fa in lam yakun lahu thawbani, kama mtu hana nguo mbili, shati na shuka, faliyatazir, basi angalau hiyo shuka yake avae hiyo hiyo shuka moja, idha swalla, lakini asiswali akiwa uriana. Tunafahamiana. Hadithi nyingine Mtume anasema la yusallianna ahadukum fi thawbi lwahid, asije akaswali mmoja wenu kavaa nguo moja, laisa ala atiqihi minhu shay'un, ikawa hapa begani kwake hana chochote. Kama umevaa shuka tu, basi kama ukupata nguo nyingine, japo kamba weka hapa, ile kamba kamba weka. Ushafahamu eh? Kwa sababu unatakiwa uwe na nguo zilizokamilika, si ndio? Umevaa shuka, basi sunna hapa japo uweke hata kamba. Kul man harrama Allah, sema Muhammadi, uwaulize walimwengu hasa washirikina. Man harrama zinata Allahi, nani aliyeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu, allati, pambo ambalo akhraja liibadihi, aliliumba na kuliandaa kwa ajili ya waja wake. Watayibati, nani aliyeharamisha vile vitamu vitamu, mina riziki, katika riziki. Nani kaharamisha? Mungu hajasema usile vizuri bwana. Mungu akikupa neema anataka aone neema, sio uinue meli tano kwenda kufata maboflo ya juzi Mikunguni. Ushafahamu? Ukiulizwa unakwenda wapi? Mikunguni bwana. Kuna nini? Ah, kule Mikunguni mikate mitano shilingi 200. Ya leo hiyo mwalimu haina bakia bakia kule, kwa sababu kule wauza mikate si wengi. Basi wewe watoto wako wapelekee maboflo ya jana, hali ya kuwa uwezo unao, una aibu wewe. Eh? Una aibu. Kila siku watoto wale mapembe, wakati Mungu ana uwezo. Alafu unajua watu hawafahamu tu, yale mapembe ndani ya nyumba watu wanaweza wakala hata kilo 3, lakini ule mchele wa Mbeya japo ghali ule, lakini ukipika ule kilo 1.5 2, ule mchele ni mzito kwa sababu ni mpya, alafu haujatiwa mavokofoko yoyote. Ushafahamu eh? Kama watakula sana watoto leo na kesho watakula sana, kesho kutwa ule mchele unakinaisha. Katika mchele usioliwa sana ni ule wa Mbeya, basi kama hujui, basi wewe kila siku unawapiga mapembe tu ha? Nani kaharamisha watu wasile vizuri? Wapelekee vizuri shekhe. Mmefahamu eh? Alafu siku hizi mapembe yenyewe na huyo Mbeya, kwani si mjomba na shangazi tu, ukoo mmoja, bei yenyewe si hiyo hiyo eh? Mapembe 2200, 300 400 maeneo mengine, na mapembe 2500, 2700. Si bora uchukue tu Mbeya ule Mbeya bwana. Anauliza Mwenyezi Mungu, man harrama, nani aliyeharamisha zinat Allah, kwamba watu wasivae vizuri? Hakuharamisha Mwenyezi Mungu hilo. Allati, mapambo ambayo akhraja liibadihi, ameyaumba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waja wake. Watayibati minar rizqi, nani aliyeharamisha watu wasile vizuri?
Hakuna alipoharamisha Mungu watu wasile vizuri, watu wale vizuri bwana, sawa eh? Tayib, innahu na min arrizqi eh? Tayib, qul, sema Muhammad, hiya, hivyo vizuri vizuri vizuri, mapambo, vyakula, lilladhina amanu, Mwenyezi Mungu hasaka viumba wale waumini, fil hayati dunia, hapa katika uhai wa ulimwengu. Makafiri kama wanakula ni wanakuja kudoea tu, lakini wao hasa hawahusiki navyo eh? Umefahamu? Makafiri kama wanapata hivyo wanavyovipata, wanavipata kwa kudoea karamu ambayo sio yao. Hiya lilladhina amanu, mavazi hayo, mapambo hayo, vyakula vizuri hivyo, Mungu hasa ameviumba kwa ajili ya wale walioamini, fil hayati dunia, hapa katika maisha ya dunia. Lakini khalisatan yaumal qiyama, vitakuwa vyao peke yao siku ya Kiyama. Hapa duniani na wao wanapata shea makafiri, au sio? Na wao wanakula. Kwa hivyo Uislamu haukukataza kula vizuri bwana eh? Wala haukukataza kuvaa vizuri eh? Wala haukukataza kulala pazuri eh? Umeyote hayo ni halali na tumeruhusiwa kuyafanya, isipokuwa pengine hatuyapati kutokana na gurudumu la maendeleo eh? Zamani unajua lilikuwa linaonyeshwa katika gazeti gurudumu la maendeleo, kuna mtu mmoja akapinda mgongo yuko kule juu, umefahamu? Na mwingine kapinda mgongo kulisukuma, naona limemshinda yule wa juu, amekuja nalo huku chini, limerudi chini. Umefahamu bwana eh? Limerudi chini baba lile, hata lilikoangukia sijui limekwenda moja kwa moja pwani. Gurudumu la maendeleo. Allahumma ya hayyu ya qayyum, nahnu ibaduka dhu'afa nad'uka ya rabbana kama amartana fastajib lana ya maulana kama wa'adtana nas'aluka ya Allah ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar birahmatika ya azizu ya ghaffar wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.